Mtazamaji wa Splash TV, hapa nilipo ni katika mradi wa ujenzi wa shule ya msingi ya Goba Mpakani ambao bado unaendelea kama unavyoona huko nyuma, mradi bado unaendelea ambapo wakazi wa kata hii ya Goba Mpakani walipata kadhaa kubwa hapo nyuma, watoto wao walikuwa hawana shule ya msingi katika eneo hili. Hivyo basi iliwalazimu kutoka hapa na kwenda katika shule ya Tegeta au Madale kwa ajili ya kupata huduma ya shule ya msingi. Ujenzi huu basi umekuja kipindi mwafaka kabisa katika serikali hii ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo unatekelezwa hapa na utakamilika hivi karibuni, na watoto wa Goba Mpakani wataepukana basi na kadhia ile ya kutoka hapa kwenda kusoma shule ya msingi za jirani kama Tegeta na Madale.
Kwa majina naitwa Geoffrey Moses Kalunduka, ni mkazi mtarajiwa wa Goba Mpakani, niko huku. Kuwepo kwa shule ya msingi hapa ni moja ya kitu ambacho inakuwa ni furaha sana kwa wakazi wa Goba Mpakani, kwa sababu cha kwanza itasaidia na italeta watu wengi zaidi ambao walikuwa na maeneo yao kuanza kuja kujenga kwa sababu ya huduma, kupata huduma ya shule. Tulikuwa tuna huduma hapa ya shule ya sekondari na sasa hivi tunapata huduma ya shule ya msingi ya Goba Mpakani. Hii yote tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Rais Samia Suluhu Hassan. Fedha nyingi sana amewekeza katika miradi mbalimbali ya shule. Mojawapo ya fedha hizo ambazo zimewekeza kwenye miradi ya shule, kwa upande wangu nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho anakifanya kwa wakazi wa Tanzania, kwa sababu hata Biblia imeandika mpatie mtoto elimu. Kwa hiyo hii elimu ambayo watoto wetu wanakwenda kuipata inakuwa ni tunu kwa taifa. Baadaye tunakuja kupata mainjinia, tunakuja kupata wakandarasi, tunakuja kupata waandishi, tunakuja kupata watu ambao hakika wanakuwa na msaada mkubwa kwa maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo uwepo wa shule hii ya msingi hapa ndipo ambapo Treasures sasa Geoffrey atasoma naye hapa katika shule hii ya msingi ya Goba Mpakani. Kwa hiyo ni maendeleo haya. Kongole sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Sekunda Chua, mimi ni mkazi wa Goba Mpakani. Kuwepo kwa shule ya msingi ya Mpakani inayojengwa, tunashukuru na tunafurahi pia, na pia tunamshukuru Mama Samia kwa kutufanyia hivi, kwa maana kuna watoto wanateseka, wanaenda shuleni mbali huko kwa Bedui. Tunamshukuru sana Mama Samia, asanteni.
Kwa majina naitwa Arafa Athmani Isa, mkazi wa Goba Mpakani. Tunashukuru kutusogezea shule kwa sababu watoto wana changamoto nyingi za magari, usafiri kwenda shule. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kuturahisishia kutuletea shule. Mungu ambariki zaidi.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wasimamizi wa mradi huu wa shule?
Tayari kiukweli najisikia vizuri kwa sababu hii kazi najitolea hasa inavyotakiwa. Na tumeanza kazi hii mwezi wa 6 mpaka sasa hivi naona tunaelekea mwishoni wa kumalizia kazi yetu hapa.
Na matarajio yanaweza ikamalizika kwa muda gani?
Lengo hasa tarehe 2 ndo tunategemea tukabidhi.
Tarehe 2 mwezi upi?
Mwezi huu wa 9.
Hili ndilo litakuwa geti kuu kabisa la kuingia katika shule hii ya Goba Mpakani. Kwa wakazi wa Goba Mpakani, kwao ni furaha kubwa kabisa kupata shule hii ya msingi ambayo itakuwa karibu na makazi yao. Mimi ni Debora Senyagwa wa Splash TV.